Akitoa taarifa hiyo ya miezi mitatu Oktoba hadi Desemba, kaimu mkuu wa TAKUKURU Saad Kinombo, kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kufuatilia malipo ya wakulima wa korosho wanaodai vyama vya msingi, ambapo wilaya zilizorejeshewa ni Kisarawe, Mkuranga, Kibiti na Rufiji.
Tumefanikiwa kurejesha au kuokoa jumla ya shilingi milioni 217,481,498. Ni zile fedha ambazo vyama vyetu vya msingi AMCOS walibainika kuzifanyia ubadhirifu. Na kati ya fedha hizi ambazo tulifanikiwa kuziokoa, kwa maana hiyo milioni 217,481,498, wilaya mbili zimefanikiwa kuzirejesha kiasi kifuatacho kwa wakulima ambao walistahili. Wilaya ya Kibiti walifanikiwa kuwarejeshea wananchi milioni 67,908,958.
Aidha, Nombo amesema kutokana na kuchunguza miradi mbalimbali ya maendeleo kumekuwa na changamoto ya kutokamilika kwa miradi na kuwa na gharama kubwa, hivyo wamebaini matumizi mabaya ya fedha hasa katika halmashauri ya Mafia, kwani imeweza kujenga choo cha nje cha Ikulu ndogo kwa shilingi milioni 32.
TAKUKURU tunao wajibu wa kufuatilia miradi ya maendeleo kuona kama inatekelezwa kama inavyopaswa na kama kweli kuna value for money. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tulikagua jumla ya miradi 13 katika sekta ya ujenzi, barabara pamoja na afya. Aidha, katika ufuatiliaji wa miradi hiyo, baadhi ya miradi ilibainika kuwa na mapungufu kama vile miradi kutokamilika kwa sababu mbalimbali, pia kuwa na gharama kubwa za utekelezaji wake ukilinganisha na uhalisia wa kazi walizofanya. Kwa mfano, kwa miradi ambayo mradi mmojawapo uliokaguliwa wilaya ya Mafia, kuna choo cha nje kimejengwa jengo la Ikulu ndogo wilayani Mafia, kimetumia milioni 32, lakini ukiangalia value for money haipo.
Kutoka mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.